Matumizi sahihi ya pesa ni yale matumizi ambayo ni ya lazima kwa binadamu kufanya. Hapo ndo tunaweza tukasema kwamba ni matumizi sahihi ya pesa. Lakini pale tunaposema kwamba sio sahihi ya pesa, ni yale ambayo sio ya lazima kuyafanya. Kwa hiyo mtu anakuwa na hitaji sahihi na wakati sahihi kuweza kufanya mahitaji yake kwa kutumia pesa. Kwenye umri wa mtoto tunasema ni pale mtoto ambapo tayari ameanza kupata ufahamu. Tunajua kwa kawaida sasa hivi kuna watoto wanapishana kwa uelewa. Kwa hiyo pale tunapoona mtoto ameanza, ambapo mzazi anaweza kujua sasa mtoto wangu anaweza kuelewa kutosha, tuseme labda kuanzia darasa la 4, kwamba tayari anaweza kupambanua kijana wake, pale tunasema ni umri ambao mtoto anaweza kupata elimu ya fedha. Tunatoa elimu sahihi kwa matumizi ya pesa kwa watoto, kwa kuwafundisha mambo mbalimbali na mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kuwasaidia kama kufanya matumizi sahihi kwenye pesa. Haswa katika projekti yetu hii ya Wajibu tulilenga mashuleni. Tunakuwa na taratibu upo na pamoja na walimu, tunaenda kwenye uongozi wa shule na taratibu zilishaandaliwa. Kwa hiyo tunakuwa kuna shule zinakuwa picked tayari, tunaenda tunaonana na uongozi wa walimu, tunapata muda wa kuweza kutoa elimu hizo kwa wanafunzi wale. Na mbali na hapo pia kwa wale watoto na wazazi tunawaalika kwenye benki zetu wanapokuja, pia tunatoa elimu pale wanapofika katika matawi yetu kwa ajili ya kufungua akaunti kwa watoto wao. Mtoto akiwa na akaunti ya benki, kitachomsaidia sasa kuwa na matumizi ya pesa, kwa kuwa atakuwa ameshapata elimu jinsi gani ya kubudget pesa yake, jinsi gani ya kutimiza malengo yake, tayari ile inampa picha kubwa sana mtoto kwamba atawezaje kutumia pesa yake ile ambayo anayo ili kuweza kutimiza malengo yake. Kwenye swala la umuhimu gani wa kumfundisha mtoto, hapo tunaangalia zaidi bajeti, lengo, vitu gani vya lazima ambavyo sio lazima mtoto ambaye anatakiwa kutumia. Hiyo inamjengea kabisa mtoto picha kwamba ninapokuwa na pesa yangu, nini ninachotakiwa kukifanya.